Habari za michezo, tunaanza na kombe la shirikisho ambapo tunaambiwa mzunguko wa tatu wa michuano ya kombe hilo nchini umeendelea jana katika viwanja mbalimbali, ambapo Simba ya Dar es Salaam yenyewe ilikuwa inamenyana vikali na timu ya daraja ya kwanza Burkina Faso FC ya mjini Morogoro na kuinyuka jumla mabao 3-0. Simba ambayo ilichezesha kikosi chake cha kwanza iliwekewa ngumu na timu hiyo hadi dakika 77 pale mshambuliaji raia wa Uganda Amisi Kiza alipopachika bao la kisigino kufuatia krosi maridadi ya Abdi Banda na kufungulia mvua ya mabao. Simba iliendelea kulisakama lango ya Burkina Faso kwa dakika zote za 80, 85, 89, lakini mdogo wa mshambuliaji wa Amisi Kiza Daniel Lyanga na Saidi Ndemla walipoteza nafasi nyingi za wazi. Burkina Faso wakiamini kutoka uwanjani wakiwa wamefungwa bao moja. Hali ilibadilika baada ya kiungo wa Simba Saidi Ndemla kufuta makosa yake katika dakika za nyongeza ya dakika 92 baada ya kuachiwa mkwaju mkali na kuipatia Simba bao la pili lililoongeza zaidi kasi, kwani ilipata penalti sekunde chache tangu kupatikana kwa bao la pili baada ya Ndemla kuangushwa katika eneo la hatari na mfungaji Amisi Kiza kupiga penalti maridhawa na kupata bao la tatu ambalo lilihitimisha ushindi wa Simba ambao sasa imeingia katika hatua ya 16 bora. Michuano hiyo itaendelea leo Jumapili kwa michezo mitatu jijini Dar es Salaam. Yanga wataumana Friends Rangers uwanja wa Taifa. Njombe Mji watakuwa wenyeji wa Tanzania Prisons uwanja wa Amani mjini Njombe, huku Stand United wakicheza dhidi ya Mwadui Football Club katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Huo ndo